Jamani, hamjambo? Marahaba, habari za hapa? Ninyi ni manesi hapa, si ndio? Hapa kuna watumishi wangapi, dokta? Dokta. Haya, waziri, eleza bana, mna watumishi wangapi hapa? Waacheni waje wasogee hawa, waacheni. Waacheni tu hapa nizungumze nao. Waache wasogee mpaka hapa. Kanyageni na hapa mamiti hapa, sogeni. Na mimi nataka niwaone.
Mheshimiwa Rais, kwa taarifa niliyopata jana, sikumbuki vizuri takwimu, lakini kuna watumishi ambao kwa mujibu wa IKAMA wanafika upungufu wa asilimia 24. Wanatakiwa kuwa 500 na kitu, wako 400 kama na 60 na kitu. Calculation zinasema kwamba asilimia 24 wanapungua. Kwa hiyo tukaona kwamba ndio kuna upungufu kwa mujibu wa halmashauri hii yenye wakazi zaidi ya 300,000 ambayo inahitaji kurevisit kutokana na kukua na maendeleo yanavyoongezeka ili tuweze kuwaongezea. Lakini hata hivyo ni katika mojawapo ya hospitali ambazo zimejitahidi ukilinganisha na zingine ambazo zinakuwa na upungufu mpaka wa asilimia 50. Yeah. Lakini mganga mkuu wa wilaya anaweza kawa na details report.
Mna watumishi wangapi?
Jumla ya halmashauri ya mji Kahama tuna watumishi 525, lakini kijiografia population tulionayo ni 327,000, lakini waliopo hapa ndo hao.
Kwani wilaya hii ya Kahama ina population ya watu wangapi?
Kwa jumla inafikia 1,200,000 tukijumlisha Msalala, Ushetu na Kahama mji.
Na halmashauri ya wilaya ndio ina 300,000 na kitu. Kwa sensa ya mwaka gani?
Kwa sensa ya mwaka 2012, lakini na
Kwa hiyo sasa hivi wanaweza kuwa wamefika hata
tukipigia na population growth ya 3.7 ndo nafikia hiyo 300,000 hiyo bosi.
inaweza ikawa ngapi? Ndio inafikia ngapi? Watumishi hamjambo? Haya, mna matatizo gani hapa? Ninyi mseme tu. Mmoja aje aseme hapa matatizo yenu na challenge zenu. Wala msiogope. Njoo tuzungumze ya changamoto mnazozipata hapa. Hamna changamoto yoyote? Au zingine atazimaliza dokta, si ndio? Mnaogopa kweli ninyi wafanyakazi? Haya. Basi kama hakuna changamoto, mimi nawashukuru sana. Nawashukuru kwa kazi nzuri mnazozifanya. Ni kazi ambazo ni muhimu sana katika taifa letu. Ninafahamu katika kipindi cha miaka 5 tumetoa ajira kwa watumishi wa afya wapatao 14,000. Na mwaka jana mwishoni tuliajiri madaktari 1,000. Ni matumaini yangu wizara inayohusika zitaendelea kutoa huduma nzuri ili kusudi na ninyi muendelee kufanya kazi kwa upendo mkubwa. Ninafahamu katika kipindi cha miaka 5 iliyopita madaktari, manesi na watumishi wa afya wote hamkuniangusha. Ninawashukuru sana. Ninafahamu mna changamoto zenu, ingawaje mnaogopa hapa kuzisema kwa sababu ninyi ni watu wema, waaminifu na mna upendo mkubwa wa Mungu. Lakini nataka niwahakikishie changamoto za huduma za afya nazifahamu. Tutaendelea kuziboresha, tutaendelea kuzitoa ili na ninyi muendelee kutoa huduma nzuri kwa wagonjwa. Ninawaomba mkaendelee kuwapenda wagonjwa na kuwahudumia kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu yanavyotaka, ili wananchi wanaokuja kupata huduma hii nzuri kutoka kwenu wakaendelee kuifurahia hiyo kazi. Kazi yenu mnayoifanya ni ya utumishi. Kazi yenu mnayoifanya ni ya uponyaji. Mnasimama badala ya malaika na Mungu ambaye ndiyo mwenye uponyaji. Kwa hiyo endeleeni kufanya hivyo, msichoke. Serikali nayoiongoza iko pamoja na ninyi. Daktari, ninawashukuru sana wote kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mungu aendelee kuwajalia. Ningekuwa na hela hapa, nana nikopesha hapa milioni 1 angalau niwape hata wakanywe soda tu hawa watumishi wao.
Kabidhi nani? Nimkabidhi mtumishi mdogo kabisa ndio mkae. Nani mdogo zaidi? Aje tu ambaye ni mdogo zaidi. Haya. Wewe ndio mdogo zaidi. Haya, nakukabidhi shilingi milioni 1. Mtakaa na madaktari na wote mfanye sherehe. Haya, Mungu awabariki sana. Haya, haya, dokta, asante sana. Haya. Nenda tokezea huko mimi usipopanga kwa kutokezea shauri yenu. Hamjambo wagonjwa. Haya. Mlimo na mama na baba hapa. Mnaendelea kine. Mnapata matibabu vizuri. Mungu awabariki sana. Haya. Haya. Hili ya wagonjwa, si ndio? Dokta yuko wapi? Kwa hiyo mnazo ngapi hizi? Hizi nani wheelchair?
Wheelchair tulizonazo ni 15.
Na zote zinafanya kazi.
Kuna baadhi zimechoka.
Zimechoka ngapi?
Zimechoka wheelchair 5.
Aha. Twende wewe sogea. Mlimo na mama hiyo. Ninyi mnaumwa eh? Poleni sana. Naruhusiwa kuingia? Leo mbona mashuka yote mazuri? Leo mmetandikiwa eh? Siku zote hapo hivyo. Mama uko jambo. Marahaba, unaendeleaje? Simu pia inaita hapo. Naona nani mume wako anataka kukuulizia. Haya, unaendeleaje na hali? Mungu atakusaidia mama, utapona. Ujambo? Marahaba. Unasoma mara ngapi? Unaumwa nini? Tumbo. Pole, Mungu atakusaidia. Haya. Ujambo mama? Poleni. Haya, poleni sana. Hamjambo wagonjwa wa kina mama? Marahaba, poleni sana. Mnaendeleaje lakini? Wote humu ni wajawazito?
Hii ni wodi ya kina mama ambao wana ujauzito chini ya miezi 6 ambao wamepata shida na wakina mama wengine wenye matatizo ya uzazi.
Complication. Aha. Haya, basi mtakuwa mnagawana wawili wawili. Hii hapa mama, usichukue 5,000, utagawana na mwenzako huyo hapa. Haya. Na wewe utagawana na huyu na huyu hapa. Mleni kwa hene batuko bana. Hii hapa utagawana na wa huyu huku. Angalau mnunue juisi. Na wewe utagawana na huyu hapa. Mungu awabariki sana, mnunue hata soda tu. Haya, asante sana. Basi Mungu akawajalie mkapone. Haya. Na humayo ukugabana na umo waho wahahati wangu ukugabana n'umwe noyo. Na wewe utagawana na mmoja mwingine atakayekuwa amebaki. Mungu awabariki sana. Haya, mkapone haraka eh. Haya, asante sana. Na nesi wa hapa yuko wapi sasa?
Itakuwa alitoka hapo nje.
Basi mwekee hapo na yeye hii hata. Mweke huko chini ya nani? Iweke chini ya dawati lake hapo. Naye atakula, hata anywe chai tu. Marafiki. Habari za hapa. Ndio. Ndio jana. Kumbe hospitali hii kumbe kubwa. Maweja, maweja. Haya. Wanawake wanaume wawili.
Wanakula vizuri wali, mboga, mahindi. Ndio maana tukasema tufanye expansion pale ili tuweze kusaidia, lakini wagonjwa wa nje wanaanzia 800 mpaka 900 kwa siku.
Mfanya.
Hospitali ishakuwa hospitali, lakini ina explain sasa.
Ujambo mama? Marahaba, habari za kazi? Asante. Nisalimie wote huko.
Huko magari.
Uko ikosa.
Eh?
Si uko ikosa.
Ah.
Kumbe wanafua.
Nisaidia redio moja basi kalete kule.
Kweli eh?
Fanya?
Kurudisha redio moja nilidondosha.
Mungu anakuja hapa
Imeangusha?
Ninaweza nikaona kwa safi.
Redio gani?
Tunaanza na ika na tukaina.
Ya nani?
Unasemaje mama? Njoo basi, naona unataka uje kabisa nikutangaza.
Siara nilidondosha nimeshaletewa nimeenda kuchukua.
Ulikuwa unanisalimia? Katoto kanaitwa kanani?
Kanaitwa ka Margaret.
Margaret nani?
Margaret Daudi.
Daudi nani?
Daudi Filipo.
Filipo. Haya, haka hapa ka Margaret.
Asante babangu, asante.
Mungu awabariki sana wagonjwa, poleni sana. Haya, asanteni sana. Haya, nakuja siku nyingine. Haya mama. Asante, Mungu awabariki sana. Asante.
Kina mama
Ndio wengi sana.
70 usiku mmoja ni wengi. Kwa hiyo tumeagiza kituo kingine ambacho sasa kitahudumia kina mama na watoto.
Kile cha Nyasa. Hamjambo ndugu zangu wote. Mwangaruka mama na baba hawa. Mlimola. Haya, poleni, ninyi ni wagonjwa mmekuja hospitalini. Mungu atawasaidia, tutaendelea kuimarisha. Na tatizo kubwa ni nini mnalopata humu? Mnaogopa kuzungumza eh? Haya, nitakuja siku nyingine nije niyajue yote. Lakini nataka kuhakikishia serikali yenu ambayo mmeichagua na ninyi mlinipa kura nyingi, tutaendelea kuboresha huduma za afya ili wakina mama, watoto na wakina baba waweze kufaidika matunda ya kweli. Na ndiyo maana tumeongeza hata bajeti kwa ajili ya madawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Na ndiyo maana hata upatikanaji wa madawa tunaanza kuboresha zaidi. Ninajua hiyo ndio bado ni changamoto, lakini nataka kuhakikishia tutaendelea kutoa huduma nzuri, tutaendelea kuajiri watumishi wa afya ili sekta hii ya afya iweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi. Ninawashukuru sana kwa kura mlizonipa na Mungu awabariki sana. Asante sana. Haya, asante sana.